Jubilee Party, keep entertaining this NIS mole na mtakuja kuregret vile Gachagua aliregret. You know, he's coming with very sweet stories. Juzi anakuwa akiwaambia at your deputy party leader Matiang'i ameenda akaendorse Methu, Senator Nyandarua, na si wa Jubilee. Watu ambao tulikuwa nao Kisii, they can tell you that any point tulikuwa tunasimama Kisii, Gachagua alikuwa anaendorse a Jubilee candidate for governor called Machogu kwa sababu walifanya naye kwa serikali. Are you together? But hiyo yeye hakuona, yeye anaona tu ati Matiang'i alienda akaendorse Methu. This guy Gachagua alifikiria yeye ndiye alimtafuta akuwe personal assistant. But this guy alitafutwa na Ruto. That's why ukisoma ile story alikuwa anaandika, alisema ati alishangaa sana ati Gachagua alimpeleka State House wakaongea na Ruto for hours, ati Ruto alikuwa anamrespect sana. He was NIS mole. Hii mambo yote unasikia Gachagua alikuwa recorded mpaka ikamfikisha impeachment. Hiyo ilikuwa kazi ya Ngunjiri Wambugu. Na alipofikisha Gachagua aka make sure amekuwa impeached. Aliporudi kwa Ruto akaambiwa nasa kazi hiyo kazi umemaliza, tutakupea kazi ingine. Sasa ile kazi tunataka ufanye, rudi Jubilee Party. Nataka huko ndani every information they have uwasumbue kabisa, uwasumbue kabisa. Nao Jubilee Party time walijua hivyo, wakamweka kando. Sasa after that, hizi makatun zote unaona za kuundermine Deputy Party Leader Matiang'i, za kumweka chini, za kuwapiganisha na Gachagua, my friend, they are coming from one person called Ngunjiri Wambugu. Hujawahi jiuliza kwa nini anytime Ruto akienda Nyeri, the first person mwenye huwa anamkaribisha anakuwa Ngunjiri Wambugu? Ni ukweli ama ni uongo? Hizo picha si mko nazo? Anytime Deputy President Kindiki ameenda Nyeri, mwenye huwa anamkaribisha ni Ngunjiri Wambugu. Hata kuna time alikuja akaambiwa Wakikuyu ati waungane nyuma ya Kindiki na Kimani Ichung'wah, ati hao ndio wanaweza wasaidia. And yani hata hutaki kuambiwa this is NIS mole. Mimi sikatai. We usually have our differences in the united opposition. Mimi I have my differences with Gachagua na huwa nazisema hapa. But you can be able to tell those are our own differences. But hii ya Ngunjiri Wambugu, you can tell this guy is working for William Samoei Ruto. And Jubilee Party, Jubilee Party, if you don't come out soon and disassociate yourself with Ngunjiri Wambugu, ile madhara atafanya hiyo chama, hata nyinyi hamtaamini. Hata nyinyi hamtaamini. Hizi makatun zinalipwa na NIS, na mtu mwenye anapewa kazi ya kuzisambaza ni mtu anaitwa Ngunjiri Wambugu. Akuja hapa akatae. That is his job, my friend. Msicheze na Kameko, msicheze na Kameko, my friend. You know, he usually have a way ya kuonyesha like anawatetea, but this Kameko thing work for NIS. Gachagua alikuja kujua when it was too late. Akiwa deputy president alikuwa na mambo mingi hata hangejua. Hata chama mingi yenye Gachagua alikataa kununua, zenye alikuwa analetewa na Ngunjiri Wambugu, zilikuwa zinatoka State House. Gachagua akachanuka, hakununua hizo chama zenye Ngunjiri alikuwa analeta. Saa hizi Gachagua hangekuwa na chama. Ngunjiri alikuwa anamletea chama, chukua hii, chukua hii, Gachagua anakata. Hizo story zote tunajua. So I'm just telling Jubilee Party. Unajua tunawaangaliaga hivi, nashindwa kwani hamwezi toka SG, Deputy Secretary General, muambie public that anything Ngunjiri Wambugu said does not anyhow associate or relate with Jubilee Party. Wacha afanye kazi yake NIS na Wakenya wote wajue huyu ni NIS mole. Full stop. Badala ya kujifanya ati analetea Jubilee, he's planting discord. Gachagua alimgundua Jubilee Party. Mnataka kuniambia hamjagundua huyu jamaa ni NIS? Jubilee Party. Haya.